Kitu kingine cha kuzingatia ni namna ya ku-add coin. Kwa wale ambao bado hawajafanya zoezi hili la ku-add coin, tuna add vipi coin ambazo zimeongezwa ndani ya Royal Q? Kitu cha kwanza tunagusa hii alama ya jumlisha hapo mshale ulipoelekeza. Ukigusa patafunguka hivi. Pakishafunguka hivi utagusa hapo palipoandikwa spot, mshale ulipoelekeza. Ukigusa spot unakuja unagusa all kwenye hichi kibox cha all, unagusa hapo. Ukishagusa hapo unakuja unagusa hili neno add hapa kulia chini mshale ulipoelekeza, unagusa hilo neno add. Ukigusa add tayari unakuwa umeshaingiza zile sarafu mpya ambazo zimeongezwa ndani ya Royal Q. Kwa hivi ndivyo tunavyo add coin. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hili zoezi ni muhimu sana kulifanya ili hata tunapotuma signal uweze kuzipata hizo sarafu mpya. Isiwe tunatuma signal afu unasema hii sarafu sioni, coin hii haipo kwenye Royal Q yangu, kumbe bado huja add. Kwa hiyo ndivyo tunavyo add, lakini wakati una add hakikisha umeupdate Royal Q yako kule Play Store. Sasa ukishamaliza kuadd hivyo, kuna zoezi la kuvisha ile setting yetu, kuivisha katika hizi coin zingine ambazo zimeongezwa. Tunafanyaje ili kuweza kuzivisha? Kitu cha kwanza tunachofanya baada ya kumaliza kuadd, sasa hapo umeshamaliza kuadd, kitu unatakiwa ukifanye, unatakiwa uguse sehemu iliyoandikwa strategy. Ukigusa strategy hapa utakutana na zile coin zako ambazo ziko sokoni, utakutana nazo hapa. Mfano kama hapa ipo hii moja wa FIL, lakini unaweza ukawa unazo hata tano huku chini zingine. Kwa hiyo kitu ambacho utakuwa ukifanya, unatakiwa uzipause hizi coin. Unazipause vipi? Unagusa hapa hapo mshale ulipoelekeza hapo, unagusa. Ukigusa unagusa sure. Hapo unakuwa umezipause. Sasa ukizipause zote patabaki hivi, no data, itakuwa hamna kitu kwa sababu zote zote unakuwa umezipause. Sasa hapa ya kwangu ilikuwa moja, kwa hiyo nimeipause hiyo moja ili niweze kufanya zoezi ya kuvisha ile setting yetu katika coin zote pamoja na hizi mpya ambazo zimeongezwa. Kwa sasa naenda kwenye kuvisha sasa. Kwenye kuvisha unagusa hii sehemu hapa, hii sehemu ya hicho setting, alama ya setting hapo mshale ulipoelekeza unagusa. Ukishagusa unakuja unagusa hii sehemu iliyoandikwa all. Unagusa hapa all, palipoandikwa all. Unagusa, ukishagusa unakuja unagusa hii sehemu iliyoandikwa batch setting. Hiyo sehemu ya blue iliyoandikwa batch setting unapagusa. Ukishagusa unakuja tena unagusa hii sehemu iliyoandikwa trade setting, unapagusa. Ukishagusa hivyo unakuja unagusa hii sehemu iliyoandikwa manual create, unapagusa. Ukishagusa hivyo unakuja unagusa hii sehemu iliyoandikwa choose strategy setting, unapagusa. Ukishapagusa unakuja unagusa hapa kwenye setting yetu yako ya ile ambayo unaitumia. Kwa hiyo utagusa sehemu yoyote hapa ili iweze kurudi nyuma kujivalisha. Kwa hiyo utagusa hivyo itarudi nyuma. Ni first buy hapa mimi naweza kaandika tu 15, japo hii 12 ni kama default tu, utaandika 15. Ukishamaliza kuandika 15 unakuja unagusa hii sehemu iliyoandikwa save huku chini hapa ilipoandikwa save, unapagusa. Ukipagusa unagusa ile neno iliyoandikwa sure hapo, unagusa. Unasubiri kama nusu dakika hivi, ndipo inapojivisha katika coin zote pamoja na hizi mpya ambazo umeziadi. Kwa unasubiri. Mpaka hapo tayari imeshamaliza kupakia hii setting katika coin zote ambazo zimeongezwa. Kwa hiyo kitu ambacho tutakuwa kufanya hapa, utaona zile coin ambazo ulizipause utaziona hapa zinatokea hapa. Sasa mimi nilipause ile moja tu, ila kwako kama zipo nyingi utaona zinatokea na zitakuwa mfumo huu kama unavyoona hapa hii FIL ilivyo. Kwa hiyo utaziona za kwako zote hapa, kama ziko nne zipo ngapi utaziona hapa. Kwa Sasa unazirudisha katika mfumo wake, unagusa tu hapa, unagusa sehemu yoyote hapa mshale inapochezesha hapa, unagusa. Kigusa inakuleta hapa moja kwa moja, unagusa ile neno activate, afu unagusa understand, afu unagusa sure. Tayari umeshairudisha hii coin, lakini muda huo hata zile coin zingine zote mpya tayari zimeshavalishwa setting yako. Kwa hivi ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo kama hujafanya hili zoezi, unaweza ukarudi, unaweza ukapitia hii video ili uweze kufanya zoezi hilo, ili baadaye wakati tunatuma signal au mwenyewe unavyo trade usipate shida kutafuta setting.